Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao una baraka nyingi, mwezi ambao una kheri nyingi, mwezi ambao una fadhila nyingi sana kupitia Qur'ani al-Karim. Leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kuna swala ambayo nitakuelekeza uende ukaiswali swala hii, na kila siku ya Muislamu anaoishi basi kuna swala zake maalumu anatakiwa aziswali, swala za Jumatatu, swala za Jumanne, swala za Jumatano, kila siku kuna swala yake. Lakini leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala nitakueleza swala inayotakiwa kuswaliwa katika siku ya Alhamis. Hadithi ya Mtume inasema, wa ani Ikrimatu ibni Abbasi radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla yawma alkhamisi ma baina adh-dhuhri wal asr rak'atayn, mtu atakayeswali siku ya Alhamis baina ya dhuhuri na alasiri, pale katikati mida kama saa 8, ukaswali rakaa mbili. Yaqra'u fi rak'ati al-ula fatihata al-kitab marra, katika raka ya kwanza ukasoma alhamdulillahi mara moja, wa ayatul kursiyu mi'at marra, kisha ukasoma ayatul kursiyu mara 100. Wa fi thania, na katika raka ya pili alfatihatu ukasoma alhamdu mara moja, mi'at marra wa mi'at marra qul huwallahu ahad, na kisha ukasoma qul huwallahu ahad mara 100. Raka ya kwanza alhamdu mara moja na ayatul kursiyu mara 100. Raka ya pili alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 100. Mtume anasema wa ba'da alfaraghu, baada ya kumaliza kuswali swala hiyo, yusalli alayya, kisha utaniswalia mimi Muhammad mi'at marra, mara 100. Ukimaliza kuswali swala hiyo tu basi utamswalia Mtume Muhammad mara 100. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallam mara 100. Mtume anasema mtu atakayeswali swala hii siku ya Alhamis, a'tahu Allahu ta'ala thawaban kaman sama Rajab wa Shaabani wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu sawa na mtu aliyefunga Rajab na sawa na mtu aliyefunga Shabani na sawa na mtu aliyefunga Ramadhani. Swala hii inaswaliwa siku ya Alhamis rakaa mbili tu. Lakini pia wakana lahu min athawaba mithlu haji wal umra, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu sawa na mtu aliyekwenda kufanya ibada ya haji na mtu aliyekwenda kufanya ibada ya umra. Ukiswali sala hii siku ya Alhamisi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu hizo. Mwenyezi Mungu atujalie tuipate swala hii, tupate fadhila hizi, tupate ubora wa swala hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.